Kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu imepata mwelekeo mpya leo Agosti 18, 2025 baada ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kupiga marufuku urushaji wa moja kwa moja na uchapishaji wa maelezo ya mashahidi pamoja na vielelezo vya ushahidi. Hakimu Mfawidhi Francis Kiswaga alitoa agizo hilo wakati akitoa maelekezo katika hatua za awali za kesi hiyo.
Amri hii ninayoitoa ya kuto kuonyesha moja kwa moja kwa committal proceedings ni ya lazima na yenye uwiano ili kuzingatia maagizo ya Mahakama Kuu, huku ikihifadhi haki ya mshtakiwa kuweza kusikilizwa kwa uwazi, kwa kuwa itaendeshwa katika mahakama hii ya wazi, kwa kusikia muhtasari wa mashtaka na mashahidi iliyowaandaa tayari kwa ajili ya shauri kwenda Mahakama Kuu. Lakini komito hiyo proceedings yote mahakama inaamuru isionyeshwe moja kwa moja, kwa kuwa haki ya mashahidi wanaopaswa kulindwa, ikifanya hivyo hawatalindwa, bali watajulikana kwa namna ambavyo kama amri ya Mahakama Kuu ilivyoelekeza.
Agizo hilo linamaanisha kuwa maelezo ya mashahidi na vielelezo vitakavyotumika mahakamani vitabaki chini ya usimamizi wa mahakama na vitatolewa tu kwani idhini maalum ya jaji. Hakimu Kiswaga ilisisitiza pia kuwa vielelezo hivyo vitawasilishwa rasmi pindi shauri itakapohamishiwa Mahakama Kuu. Hata hivyo, wakosoaji wanasema hatua ya sasa ya kuzuia uwezo huo inazua maswali kuhusu uwiano kati ya uwajibikaji wa umma na usalama wa mashahidi. Lissu anakabiliwa na shtaka la uhaini akidaiwa kutenda kosa hilo jijini Dar es Salaam mnamo Aprili 3, 2025. Wafuasi wake wanadai kwamba kesi hiyo imechochewa kisiasa na wanaona vikwazo hivi vipya kama sehemu ya mapambano makubwa ya kulinda demokrasia nchini Tanzania. Ni mimi Rukia Fadhili Suleiman wa Media Wireless Express.